Ugonjwa wa ukimwi. Kwenye hii video nitakuelezea dalili kuu za ukimwi za awali, zile ambazo unaweza ukaziona ndani ya mwezi mmoja, kuanzia wiki 2 hadi wiki 4. Kuna dalili ambazo unaweza ukaziona huwa zinakuja za awali kabisa kama umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwanza kabla hatujaanza kuziangalia, kuna kitu inabidi unapaswa kukifahamu. Dalili za ukimwi zimegawanywa katika makundi matatu, ama maambukizi ya ukimwi mpaka kufikia ile hatua yake ya juu kabisa ya kujionyesha, kuna hatua tatu ambazo inapitia. Hatua ya kwanza inaita acute HIV symptoms. Hii inatokea ndani ya wiki 2 hadi 4 unapovikwaa hivi virusi vya ukimwi. Kama utakutana na mtu au kwa namna yoyote utapata hivi virusi, basi ndani ya wiki 2 hadi 4 baada ya kuvipata kuna vitu ambavyo vitajionyesha. Na hivi vitu vinajionyesha kwa sababu hizi dalili zinajitokeza kwa sababu kinga yako ya mwili zile HIV virus wakishaingia mwilini, kinga yako ya mwili kuna namna ina react. Sasa ile reaction ya kinga ya mwili itakusababishia hizi dalili zifuatazo, ambapo hii hali huwa inatokea ni wiki ya pili mpaka ya 4, lakini inapaswa kuwa makini ili kuzitambua. Kwa hivyo kama unakutana na mtu labda afu ukahisi kwamba umecheza faulo, basi ndani ya wiki 2 hadi 4 jitahidi kuwa makini kuchunguza kama utapata hizi dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni homa na jasho kali, hasa wakati wa usiku. Dalili ya pili ni koo kuwasha, kuta koo linakuwa linawasha muda mwingi kama lina vidonda. Uchovu wa mwili mzima, ghafla unakuta unapata uchovu, jumlisha hizi dalili nyingine ndani ya hizo wiki 2 hadi 4. Lakini kunakuwa na maumivu ya misuli pia, kama unapata hii shida ya maumivu ya misuli. Lakini kuna hii kuvimba kwa lymph, ikiwemo hizi tonsil pia chini ya kidevu hapa, kama zinavimba, zinawasha, zinauma, basi ni moja kati ya ishara kwamba kuna hawa virusi wa HIV wameingia. Na dalili nyingine kubwa ya mwisho ambayo unaweza ukaiona mapema kabisa ndani ya wiki 2 hadi 4 ni skin rashes. Mwili wako au ngozi yako inaweza ikabadilika ikatengeneza kama vibarango, kama ukurutu. Hizi ni dalili kubwa za awali ambazo unaweza ukazipata wakati HIV viruses wanaingia mwilini. Na hii hali huwa inatokea mara nyingi sana wiki ya pili hadi wiki ya 4 baada ya maambukizi. Ukiwa makini na afya yako, unaweza ukazi pinpoint na ukazicheki ukaziona hizi dalili, lakini kama hauko makini na afya yako sio rahisi kuziona hizi dalili. Baada ya wiki 2 hadi 4 kupita, kuna kitu kinafuatia tunaita asymptomatic phase. Phase inayofuatia baada ya hizi dalili kuja zitapotea. Hizi dalili zikitokea ndani ya wiki 2 hadi 4 zinapotea. Zikipotea unaingia phase nyingine ya maambukizi inaita asymptomatic phase. Katika hii phase hawa virus wanaendelea kuzaliana kwa wingi sana na kuendelea kuangamiza hizi CD4. CD4 cluster of differentiation kwa kirefu ni seli ambazo zinasaidia kulinda mwili wako. Kwa hivyo hizi virus wanakuja kushambulia CD4. Kwa hiyo CD4 zitaanza kushambuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hii hatua inaweza ikachukua muda mrefu sana. Kuna watu wengine ikachukua miaka 2, mwingine ikachukua miaka 30, mwingine 10, mwingine hata zaidi ya 30. Itategemea zaidi na lifestyle yako unayoishi, vyakula na ile lifestyle kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaishi na hivi virusi vikiendelea kuharibu hizi CD4 kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu zaidi, kulingana na nini unaupatia mwili wako, unaupumzisha, unaupatia kile kinachostahili. Katika mazingira hayo unaweza kukaa muda mrefu sana bila hizi dalili nyingine kujionyesha. Hii tunaita asymptomatic phase. Ni phase ndefu sana kulingana na mtu na mtu. Baada ya hapo tunaingia phase ya mwisho, infection phase, ambapo unaanza sasa kupata dalili. Na hapa maana yake kinga yako ya mwili hizi CD4 zimeshaharibika kiasi cha kwamba ziko labda chini ya 250. Ziko chini ya 250 kaunti yake au 300. Kama zimefikia hii hatua, lazima uanze kuonesha dalili. Na dalili unazozipata hapa tunaita opportunistic disease. Opportunistic disease ni magonjwa yote unayoyafahamu wewe, ikiwemo mafua, kichwa, vibarango, fangasi, UTI, magonjwa yote unayojua wewe ndio tunaita opportunistic disease. Na unakuwa uko prone, ni rahisi sana kuathirika na haya magonjwa kwa sababu tayari CD4 zako ziko chini, kinga yako ya mwili iko chini zaidi. Kwa hiyo kila ugonjwa, hata mafua ya kawaida tu yale yanaweza yakakuathiri. Unaweza ukapita ugonjwa eneo ulilopo, hata mtu mmoja asijue kwamba kuna ugonjwa fulani ulipita, hamna hata mmoja ambaye ataonyesha dalili, lakini wewe ukaonyesha dalili ukaukwaa, kwa sababu kinga yako ya mwili inakuwa iko chini. Kwa hivyo hii ni video fupi kuhusu dalili za awali za ukimwi, lakini vile vile ni hizi stage ambazo ukimwi unachukua ili kuja kujionyesha kabisa na kufikia kwenye hii hatua ya opportunistic disease stage, stage ya mwisho kabisa. Ukishafikia hii hatua inakuwa ni ngumu sana kurecover. Kwa hivyo hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.